Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi summa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Wendani niweze tu kuwakumbusha kwamba jamani, tusidharau visomo. Yaani kisomo ndo kila kitu ndugu zanguni. Asili ya ulimwengu wote uliumbwa kwa kuzungumza, yani kun fayakun. Mungu unapoona mlima umetokea, unapoona bahari, Mungu akuchukua tofali au mawe akawa akitengeneza mlima au akijenga mlima. Bali Mungu alisema kuwa na ikawa, na ndio uumbaji wake. Anazungumza kwa kusema. Sasa ndugu zanguni, hakuna kitu chenye nguvu katika ulimwengu kama spelling. Hii kuzungumza, hii kusema. Ndio maana bora mtu akufanyie kitu kibaya kwa vitendo, lakini si akunenee mabaya, akuzungumzie mabaya. Ni uchawi mbaya sana. Uchawi mbaya sana. Unajua iko hivi. Uchawi, kuna watu ambao wanaroga. Unaposikia kuna uganga wa kitabu, uganga watabibu wakitibia kupitia visomo na dua, na pana uganga mwingine wa mitishamba, mtu anaweza kuharibu ama kutengeneza kupitia mchanganyiko wa mizizi fulani. Lakini pia mtu anaweza kudhuru ama kutengeneza kwa mkusanyiko wa maneno fulani, yani kwa mtamko wa maneno fulani kwa idadi fulani. Sasa unajua uchawi wa maneno ulivyo bwana, ni unadhuru haraka sana. Na hata tiba ya maneno ni inatibia haraka, yani kwa sababu ni tiba ya kuwapiza. Unajua ukisoma kisomo, kuna visomo vya siri, ukivisoma wewe mwenyewe unayekuwa unavisoma vile visomo unahisi kama unatetemeka, yani unahisi kama haya maneno ni mazito sana. Yani damu unahisi spidi imeongezeka ama imepungua kwa uzito wa vile visomo. Nenda kasome Zaburi 91, kasome wao kwa wale ambao wanatumia Biblia, utaona ukubwa wa uzito wa maneno. Yani sema tu maneno haya, nyoka zitakukimbia. Kila mahali uketipo, usimamapo utapata ulinzi, utatembea kama simba mwituni. Maneno tu yale maneno. Hasa wengi asema ukimweka hapa ukisema wacha nikusomee kisomo, mtu anadharau kwamba yani kanisomea kisomo tu niende, amenilia hela zangu. Yotaka umpe na madawa na manini, tiba ziko nyingi. Yaani hakuna kitu kizito kama kisomo. Mimi kisomo na respect, yani kisomo na respect. Na ndio maana kuna adhkari, zile adhkari zile wewe kusoma tu ya nini ya nini, zile adhkari zile basi zinakuwa ni zinafanya kazi, japokuwa wengi wetu hatujui, ijapokuwa msiba uliopo wengi wetu tunadharau. Unaona kama nisomaje? Wewe jaribu tu kudumu jamani, tusiende mbali, labda tuwatajie maadhkari asili. Hem, tuanzie hapa tu, hapa pa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe mswali Allahumma salli Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, Allahumma salli. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Mbaili ni yule ambaye Mtume atataja wala asimswalie. Jaribu kumswalia Mtume hata mara 10 tu kwa siku, na hiyo ni tabia endelevu, alafu utaona matunda yake. Mimi hamna kitu na respect kama adhkari ya nini? Ya nini? Istighfar. Mimi istighfar, astaghfirullah ni miongoni mwa misemi au mwa adhkari ambazo hakika yani nimedumu nazo katika maisha yangu na nimeona matunda makubwa, kwa sababu nilichofikiria, wengi tunasoma madua lakini Mungu hataki kujibu dua zetu kwa sababu tunakula haramu. Ajibu dua zetu kwa sababu tunaamka na mazambi, kupiga mswaki na mazambi, tukitoka nje mwa majumba yetu ni mazambi, tukienda kununua ni mazambi, tukiuza ni mazambi, twasema urongo kwenye kuuza, twatapeli watu kwenye kuwauzia vitu, twadhulumu watu. Lakini pia Uongo umekithiri. Hata ukienda kununua kitu utadanganya, utadhulumu, utatapeli maisha, utaangalia wanawake za watu, utafanya hivi. Hivyo nimegundua lililokuwa la muhimu ni kudumu na istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, unakuta kila kitu kinafunguka. Hii ukidumu na istighfari, at least mara 10,000 kwa wale wanaoanza, mara 10,000 kwa siku moja. Ni idadi chache sana kwa siku, mara 10,000. Kana tasbihi yako. Zimekuja hizi tasbihi za electronic hizi za namba hizi, kile ikifika 100 inalia alarm. Kana ile astaghfirullah astaghfirullah, wewe sema mara 1000, alafu njoo katika zile adhkari zozote zile ambazo utakuwa umeelekezwa na mtabibu ama na sheikh, zisome mara 100 tu, utaona matunda yake yanakuwa makubwa, kwa sababu yule ambaye waisoma ile adhkari ni mtu ambaye unakuwa tayari ni miongoni mwa waliosamehewa madhambi yako, ni mtu ambaye ni msafi, Ni mtu ambaye tayari una majuto kwa yale uliyofanya kutwa zima, astaghfirullah astaghfirullah. Anadamu tauba, na majuto ni toba. Yote mwenye kujuta basi ni toba tayari, na ni toba kubwa, taubatan nasuha, ni toba ya ukweli kabisa. Hasa ya fardu ya fardu ya fardu ya fardu ya wakati huo kutwa nzima umesema astaghfirullah mara 10,000. Hasa wengi wanadharau, waona kama kamchezo fulani kakipumbavu hivi kwamba niseme astaghfirullah. Hasa ya akhi, maneno yana nguvu jamani. Mimi bora uninyime kutumia dawa, lakini ile astaghfirullah astaghfirullah. Na mara nyingi watu tunaumwa sababu tunafanya mambo makubwa katika dunia, katika jamii, na maadui wanakuwa wengi. Hivyo hujikuta sisi tukiingia kwenye shida watu wengi wanatupiga, lakini huwa twapona kwa maapizo tu. Unasema wallahi billahi tallahi, ikiwa kadha wa kadha basi kadha wa kadha, basi unakuwa umepona muda huo kwa maapizo, maneno tu, maapizo. Lakini na sie hizo tu kwamba zile tasbih bimaana subhanallah ni neno kubwa la kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Ametakasika Mungu, subhanallah subhanallah, ametakasika Mungu. Hata bosi kutaka kumuomba lazima umtakase bosi, una baya, ukifa uozi zenu, ukimuomba atakupa. Lazima uweze kumsabihi Allah wa subhanahu bukuratahu waswila, bukuratan waswila, mumsabihi yeye Mwenyezi Mungu, mumsabihi yeye Allah bukuratan waswila, asubuhi na jioni. Subhanallah, subhana, umetakasika Mungu. Sawa sawa kumwambia ukifa uozi, ukifa uozi, ukifa uozi, ukifa uozi. Tajiri mwenyewe, tajiri umepoa, umepoa, ukimwomba hela hakupa hela, hakunyimi, anakupa. Hasa wewe atakutajiri tu nipe hela, atakupa eje? Mungu mimi na shida. Msabbih subhanallah, subhan wa tahmid, mtahmidi Mwenyezi Mungu, walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah. Yani wamshukuru hata kwa hayo mabaya yalokukuta leo unashukuru. Waonaje mtoto umempiga, anasema baba ilistahiki unipige, ilistahiki unipige baba, kweli nilikosa baba, nilikosa. Wewe mwenyewe utakuwa aibu kama utajihisi haya kuendelea kumwadhibu yule mtoto, utamwacha, utamwacha, utamkumbatia na itakuumiza ile kauli. Itakuumiza. Unajua kuna saa nyingine tunapata shida, Allah anawaruhusu wachawi waturoge kwa sababu ya kiburi tulichokuwa nacho, ni kama adhabu na wakome. Na ndio maana twasomewa madua, twatumia madawa, twafanyiwa mazinguo, twafanyiwa tiba na hatuponi hata. Kwa nini? Adhabu. Allah anatupa adhabu maksudi. Na Allah anasemaje? Abadilishe hali za watu mpaka wao wabadilike kwenye nafsi zao, wao wenyewe waamue kubadilika. Kiburi, wewe waishi katika umsabihi Mungu na ndo mimi tosha yangu Mungu mdomoni, tosha yangu Mungu mdomoni. Lini umemsabihi? Lini umemtasbih? Lini umemtahmidi Mwenyezi Mungu? Walhamdulillah, walhamdulillah, mshukuru Mungu. Alhamdulillah ala kila hali, na mshukuru Mungu kwa kila hali. Zidisha, zidisha, zidisha. Wa tahlil, zidisheni tahlili. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, hakuna Mungu isipokuwa yeye Mungu. Hakuna mwingine mwabudiwe isipokuwa yeye Mungu. Hakuna mwingine mwabudiwe isipokuwa yeye Mungu. Wamsabih, waonaje hata bosi.
Hakuna tajiri kama wewe. Hakuna tajiri kama wewe bwana. Wewe ndo boss. Anakupa. Huyo Mungu ni shoga yetu jamani. Ni mshikaji wetu. Madha tutaka tupe tu, tupe. Subhanallah, haula wala quwata illa billah. Nyie watu, mimi kati ya kitu ambacho na hofu katika haya maisha, na muhofu Mwenyezi Mungu. Ya akhi, inni akhafu Allah. Wallahi mimi nasema wallahi billahi, pasi na huyu Allah huyu mimi ningekuwa ni dhalimu mkubwa sana katika huu ulimwengu, kwa sababu pana watu wananikosea na nina uwezo wa kuwafanya chochote katika mambo mabaya, nikawafutilia mbali huko, nikauaua katika njia ya elimu ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Lakini wallahi inni akhafu Allah, wallahi inni akhafu Allah, wallahi mimi namuogopa Allah tena hofu kubwa, na kila nikikumbuka mimi ni mja nitakufa, sioni haja ya kujitangaza, sioni haja ya kujimwamba fai, sioni haja ya kulipa kisasi, japokuwa alkisasu alhaqi, kulipa kisasi ni haki, walakini wallahi la nashtaki kwa Allah peke yake nashtakia. Na nasema wallahi nitafanya subra. Waweza mzulu mtu leo, wewe kesho ukaenda kwenye mwanandani na wewe kwenye kaburi ukawa ni miongoni mwa wala dhalin, watu miongoni mwa watu ambao wamepotea. Tumcheni Mungu, vingine vinakuja tu hivi, wewe mche Mungu wallahi, vingine vyote vitakuja ndugu zanguni. Min alladhina yastami'una alqawla fayakhtabuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin.